If you follow the promises of both Azimio and Kenya Kwanza that time,
Tangaza. Shut up, everybody.
It was like whichever wins, by October Kenya looked like a little heaven. Because the promises were so heavy that everything is sorted out. So it is now a moment to face the truth.
I want to tell you. Acha kuniguza.
Enda sikia vibaya huko.
Just come out and tell Kenyans.
Hapana, hiyo maneno mtawacha bwana.
The promises we made are unrealistic.
Watu wawache mchezo bwana.
Now let's go to prioritization.
Wow.
This is our priority number one. Priority number two, put aside until we get enough, then we can now go to priority number two. But if we try to push, to achieve what we promised, and we all know that we have nothing to deliver the promises,
Hapana.
Then we are going to break everybody's back.
Hey.
Aki wewe ni mjinga.
You will even break your back.
Hiyo ni ndoto ya mchana bwana.
This man
struggling to make happen what you know it can't happen. So let us just humble ourselves.
Wewe ni bure kabisa.
Face the moment of truth and say, ndugu wenzangu, hii ndio ukweli.
Haiwezekani.
This is how we look like. We have to live within our means. Now we are going to reschedule our promises. Some are going to the next term or the other term. Because we can't deliver now. The priorities for this term are this and this and that.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
And we can be able to manage our country's affairs in a better way.
2013 ukashinda.
Hawa watu nitawanyorosha.
Tukaenda kwa barabara. Nilienda kwa barabara kama niko form 2, sina hata ID. Lakini naenda kwa barabara.
That is a very bad culture.
Tena ukaenda handshake. Tena kwa 2022 kama sasa mimi niko na watoto. Kwani kati yangu na Raila nani alilaniwa? Kusema tu kweli. Nilianza kwenda maandamano kama niko primary.
Allah, Allah, Allah.
Kama niko secondary mpaka nikaoa. Kwani nitaenda kwa maandamano mpaka niko kama sasa niko na 70 years na. Eh? Mpaka saa hii hata hii tear gas ingekuwa inaweza kupea watu effect. Saa hii watu hata wangekuwa na wazaa watoto hata kichwa ni ngumu.
Hey!
Kichwa ni macho ni kubwa. Sijui hata huwezi tuma mtoto.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Juu ya Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga, ona hii kitu. Kama ni ngumu, tugawe Kenya.
Haiwezekani.
Sisi tumechoka.
Na nilikuwa nimewawarn.
I just want to talk to Ruto.
Wa.
We nyamaza, hujatajwa.
I want to tell Ruto. And Ruto, I have information that you and your deputy, Sijui deputy, sijui Gachagua, sijui.
Hey.
Hakuna pahali mtatupeleka.
You have intention to finish the life of Raila Amolo Odinga.
Sisi hatuna nguvu.
I have that information. And I have it because even Gachagua himself announced it.
And said that we are going to now deal with Raila finally. We are going to deal with him conclusively.
Hapa joto ni moto.
That the demonstrations will be the last of Raila again.
Nitakuwa nimejipanga mbaya sana.
When you say that this is going to be the last of him, what do you mean? You mean to say you want to take the life of Raila?
Hey!
But I want to warn you, Ruto.
Hawa watu ni mafala ama si mafala?
Yesu! That if you attempt,
Hawa watu ni bure kabisa.
If you attempt,
Nyinyi mtajua hamjui.
Sitishwe sisi.
If you attempt, Ruto, the life of Raila.
Mimi nataka niwaambie. Mimi ndio commander in chief.
Na kupima sana, umekuja juzi na uko na mdomo kabisa.
Emotional damage. I think that something is definitely wrong.
I tell you that Kenya will be worse than Rwanda. I must warn you that Kenya will be worse than Rwanda.
Wewe.
Na hao Wakikuyu, Gachagua, siku moja tutaungana.
Hey.
Tutaungana Wakenya wote na tuwatoe hii Kenya Wakikuyu.
Nitakupiga viboko.
Serikali ya UDA. Naona venye sasa hii Ruto anakonda, hujakonda ndio utaandaa kukonda bado.
Jesus is Lord. God have mercy on us.
Bado Wakenya wamechoka. Watu wa Mount Kenya ndio walikuwa wanasema si uchawi, ni maombi. Hao ndio wako na njaa kushinda kila mtu.
Mungu, sina nguvu mimi. Mimi ni mdhaifu katika maisha yangu, pia upigwa.
Na mimi nilishangaa. Unapata mtu wa Mount Kenya amebeba kibriti anauza.
Hey.
Ati tano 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 tano, ati hiyo kitu analipa nayo nyumba. Wakenya sio wajinga. Mtu anabeba sindano, sindano moja ni 1 bob. Ati ako kwa serikali ya UDA.
Ruto akikuja umpe tu nafasi kidogo tu. Dakika 5 hivi, Ruto ata convince kila mtu hapa.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Huyo si kwa ubaya. Ule jamani kama anatumia dawa.
Hapana, hiyo hapana. No.
Ule jamani kama kuna kitu ni kama bolgam hivi. Kabla aanze mkutano, kuna bolgam anakulanga.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Alafu akianza tu hivi, unasikia kila mtu ameconfuse. Unaweza sema wale walipewa pesa na kuna. Mimi niliona hiyo kitu kwa TV. Sasa mahali imefika. Mimi mambo ya kumwambia Raila kila siku maandamano, maandamano. Sisi tumezoea. Ukwi kutoka Western zoea kuteseka. Unatoka Nyanza zoea kuteseka. Unatoka Ukambani zoea kuteseka. Wale watu wa kutoka Central wacha wateseke.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Akina wengine ukiona vile sasa wanakaa hivi. Wanasikia njaa kutushinda. Hey! Mahali imefika. Mahali imefika sasa hivi kumwambia tu mtu kweli. Hata kama anakasirika umeshamwambia. Wale hapa tu kama bado hii miti iko. Walikuwa nasema Ruto ako na plan poa na hii Kenya. Plan iko wapi?
Nani alijua Moi atakufa?
That is a very bad culture.
Nani alijua Kibaki atakufa? Na wamekufa wakawachana na pesa.
What are you saying, bwana?
Yes, hii ananyanyasa sisi ndakue akue kama hiyo familia sijui tatu.
Hapana.
For what for?
Nimeona jamaa mwingine ananiuliza mahali fulani, wapi ile mambo yako ya wifi? Sasa nitamjibu leo kwamba ile mambo ya wifi iko area. Tayari tumeweka about 48 hotspots in Kenya.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Our commitment is to make sure we have 25,000 hotspots in every part of Kenya.
This man.
Ili mwananchi aweze Kuendelea na simu yake bila ya kushughulika na kwamba hana credit.
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga yako imepita.
Ama hana bundles.
Okay.
Pia tufanye ile inaitwa e-commerce. Tufanye biashara katika kutumia mtandao. Pia tumepanga na hawa waheshimiwa na nimeketi chini na hawa juzi na tumeongea ya kwamba katika kila ward tutakuwa na ICT hub.
Stop it there, stop.
Kwa sababu kuna ajira nyingi. Kuna nafasi ya ajira mamilioni duniani kote, na sio lazima uende Marekani, sio lazima uende Ujerumani. Unaweza kufanya kazi ukiwa Embu, ukiwa unafanya kazi ya kampuni iko Marekani.
Allah.
Watu wawache mchezo bana.